Hujambo rafiki yangu mahali popote ulipo, karibu katika kipindi hiki ambapo tunaangazia kuhusu vitate. Vitate ambavyo vinahusisha maneno yenye sauti sa na za, sa na za. Kumbuka kuwa vitate ni maneno ambayo yanakanganya ama kutatiza watu wakati wanapoyatamka. Kwa mfano, maneno ambayo yanaanza na sa na mengine yanaanza na za, wakati unatamka unaweza kukanganyikiwa ama kutatanishwa. Badala ya kusema saa unasema za. Hivyo ndivyo vinaitwa vitate. Vitate. Vitate vyenye sauti sa na za, sa na za. Soma silabi zifuatazo zenye sauti sa na za. Sauti sa. Sauti sa. Kuna sa, se, si, so na su. Sa, se, si, so, su. Sa, se, si, so, su. Sa, se, si, so, su. Alafu kuna sauti, kutokana na sauti za tunapata za, ze, zi, zo, zu. Za, ze, zi, zo, zu. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza na kufuatilia. Kongole. Hapa kuna kusoma maneno yafuatayo. Hapa kuna shida kidogo, si yafuatazo, ni yafuatayo yenye silabi zenye sauti sa na za. Tunaanza na sa. Sauti sa, kuna sote, saa, saba, sabuni, saburi, saka, sima, soga, suka. Unaweza kurudia baada ya mimi kusoma. Sote, saa, saba, sabuni, saburi, saka, sima, soga, suka. Upande ule mwingine wa sauti za. Soma maneno yafuatayo yenye silabi zenye sauti za. Kuna zote, zote, za, zaba, zabuni, zaburi, kuna zaka, kuna zima, kuna zoga, kuna zuka. Sasa tunasoma vitate vifuatavyo vyenye silabi zenye sauti sa na za, sa na za. Sauti sa na za. Sote, upande ule mwingine kuna zote, saa, za, saba, zaba, sabuni, zabuni, saburi, zaburi. Kuna saka na nzaka, sima na nzima, soga na zoga, Suka na zuka. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kutazama. Tafadhali bonyeza subscribe ili kupata mengi zaidi. Kwa heri.